Bwana asifiwe. Nafundisha, chukua daftari lako tujifunze haraka haraka. Leo tuna maombi ya ajabu hapa. Mwambie jirani yako maombi ya ajabu. Chukua daftari lako haraka haraka. Inua Biblia yako juu. Sema naipenda Biblia kwa sababu ina ahadi za uzima, na kila ahadi ya uzima iliyoandikwa kwenye Biblia hii itatimia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunajifunza somo nasema uhuru wa Farao. Uhuru wa Farao. Mwambie jirani yako uhuru wa Farao. Somo nasema uhuru wa Farao. Uhuru wa Farao. Kitabu cha Kutoka 8 na mstari wa 28. Kitabu cha Kutoka 8 na mstari wa 28.
Nitasoma
Ngoja watafute wapate. Kutoka 8:28. Ndiyo.
kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 28.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Aya, niombeeni. Rudia usema wote. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Sema lakini hamtakwenda mbali sana.
Lakini hamtakwenda mbali sana.
Haya, niombeeni.
Haya, niombeeni.
Angalia kitu cha ajabu. Farao anasema sawa, mimi nitawapa ruhusa mwende mkamtumikie Bwana wenu, mkamtolee dhabihu Bwana wenu, lakini hamtakwenda mbali sana. Sasa we kama ni msomaji wa Biblia utafuatia habari za Farao. Farao alikuwa amewashikilia wana Israeli miaka 430. Sasa watu wakamwomba Mungu. Miaka 430 Farao alishikilia wana wa Mungu. Kuna watu wameshikiliwa hapa na shetani huu mwaka wa 14 leo akuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ni kweli shetani anaweza akamshikilia mtu. Ni kweli shetani anaweza akamshikilia mtu. Kwa nini? Wana wa Israeli, watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walishikiliwa utumwani Misri miaka 430 bila kuachiliwa na Farao. Kuna watu kumbe maisha yenu imeshikiliwa. Sema leo natoka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hawa watu wakamwomba Mungu. Baada ya kumwomba Mungu, Biblia inasema Mungu aliwapiga mapigo, si tunajua wote. Haleluya. Akawapiga mapigo akina Farao. Ikafikia hatua Farao akachoka, akamwambia hivi, sasa ninawaruhusu mwende. Nendeni, lakini msiende mbali sana. Mwambie mwenzako nendeni, lakini msiende mbali sana. Kuna watu mko hapa mmeomba kweli, mmeokoka mwaka 99, mmeomba kweli, mmekwenda mbali, lakini shetani amekuzuia usiende mbali sana. Mwambie mwenzako usiende mbali sana. Nenda lakini usiende mbali sana. Soma lakini maisha yako utakuwa kama mtu ambaye hajasoma. Fanya kazi, kazi nzuri ya serikali, lakini hiyo kazi hautakuwa na tofauti na watu ambao hawana kazi. Nendeni lakini msiende mbali sana. Sasa shetani unapopambana sana huwa anakupa uhuru. Shetani, asili ya shetani, jinsi unavyopambana, ukimtesa sana kwa kumshambulia, shetani huwa anakupa uhuru.
Vitu vyote anavyotoa shetani. Ndio maana kuna watu mpaka leo hapa bado mnaamini waganga wa kienyeji. Kama uko hapo unaamini waganga wa kienyeji, you are lost my friend. Umepotea. Shetani anatoaga vitu vya muda kama Farao. Anasema nendeni, mimi Farao, aliwaruhusu hapa sio Mungu, ni Farao. Anasema mimi Farao. Farao alikuwa ni mwabudu shetani, wote tunajua hilo. Farao alikuwa ni mwabudu nani? Was a devil worshipper. Anasema ninawaruhusu mwende, lakini msiende mbali. Vitu vya shetani ambao bado mnaamini waganga wa kienyeji. Siongei kwa sababu nikuvute kwenye ulokole. Ninaongea uhalisia na ujua na ndivyo ilivyo. I'm speaking the fact. Waganga mnaoenda kutafuta msaada kwao wanakupa vitu, lakini hivyo vitu haviendi sana. Okay, wewe ni shahidi. Wengi mlienda kutafuta dawa fulani fulani. Wengine mlienda kutafuta dawa za kuwasababisha waume zenu wawe zezeta. Kuna wanawake hapa ni kiboko, walishainamisha waume zao. Mwanaume ajielewe, kila kitu ni sawa. Haina shida. Haleluya. Si kuna watu mmeenda kutafuta dawa hapa? Eh? Simpo? Au nitabiri hapa? Au nitabiri ndo uamini? Au nikamate moja? Kuna watu hapa mlienda kuwawekea dawa waume zenu. Mliwekea dawa waume zenu ili wawasikilize. Lakini leo yako wapi? Eti leo yako wapi? Leo mume wako amekutimua wewe. Eh? Na umekuja kanisani kutafuta msaada ili mrudiane. Wewe kwa nini mfanya zezeta? Uchawi kaisha nguvu, mme akatibuka, akakutimua. Shetani anaweza kukupa vitu, lakini vitu vya mwingine anasema kwani waganga ni wa shetani? Ndio, waganga ni wa shetani. Waganga ni waabudu nani? Shetani. Huo ni ukweli, usikatae. Waganga ni waabudu shetani. Unapokwenda kwa mganga, Biblia imezuia, Biblia imekataa. Biblia imekataa. Imekataa kwenda kwa waganga. Imekataa kupiga ramli. Kuna watu mlishaenda kupiga ramli hapa. Mlishaenda kuuliza majini. Chanzo cha mfalme Sauli kufa alikwenda kuuliza kwa mganga. Mganga akapandisha majini, majini akaanza kumtabiria. Nakwambia Mungu akachukia akamuua Sauli. Kuna watu mlishaenda hapa kwa waganga kienyeji kuuliza shida yangu mimi ni nini, mganga niambie. Mganga akapiga manyanga akakwambia. Yamkini alikwambia ukweli. Haleluya. Maana si wana majini anatambua. Sisi manabii tuna malaika. Ukiona mimi nakwambia mambo yako nimeambiwa na malaika. Waganga pia wana majini anawasaidia. Wana mizimu shetani anawasaidia. Sasa unapokwenda kuuliza jambo kwa shetani, shetani ni kweli atakwambia, mimi sijakataa. Kuna watu mlitafuta msaada, mlikuwa mnaumwa. Ni kweli mpewa misaada na waganga, mimi sijakataa. Na mlipata nafuu kwa muda. Lakini baada ya muda mfupi mambo yataharibika. Shetani, Yesu mwenyewe akasema shetani hawezi mtoa shetani mwenzake. Shetani hawezi mtoa shetani mwenzake. Alisema Yesu. Siku moja Yesu alikuwa anaombea watu sehemu anapona, wakasema huyu hapa anatumia nguvu za nini? Anatoa mapepo kwa kutumia mkuu wa mapepo Beelzebuli. Yesu akasema hivi, kama mimi nikitoa mapepo kwa kutumia mkuu wa mapepo Beelzebuli, maana yake ufalme wa Mungu umefitinika. Kwa maana shetani hawezi mtoa shetani mwenzake. Kwa hiyo ukisikia mchungaji wako, askofu wako anakwambia tunaombea watu kwa jina la Yesu kwa kutumia nguvu za giza, huyo hana maarifa ya Biblia. Kwa sababu Yesu aliwaambia mimi nikitoa mapepo, nikiponya watu kwa kutumia Beelzebuli, ufalme wa Mungu umefitinika. Na ufalme wa shetani umefitinika, ufalme wa shetani umefitinika. Sasa leo shetani gani wa kutupa upako tukuombee wewe upone alafu yeye aibike? Is that make sense? Hiyo inakuingia akilini.
Yaani shetani anipe nguvu mimi nikuombee wewe upone ukimwi ili alafu nimtangaze Yesu. Is that make sense? Inaingia akilini? Kwani shetani ni mjinga? Shetani akikupa nguvu zake unatimiza ufalme wake. How come shetani anipe nguvu nifanye kazi ya Mungu? It is impossible. Hizo ni propaganda za wachungaji na wamaskofu na wainjilisti wasio na akili timamu. Haleluya. Unaonaje hapo? Kwa hiyo kama askofu wako na mchungaji wako kazi yake ni kutukana kila siku na kuwasema watumishi wa Mungu wanaofanya miujiza, akili zake sio timamu. Kwa maana Yesu alisema shetani hawezi mtoa shetani mwenzake. Waganga wanafanya nini? Unakwenda kwa mganga, unaumwa tatizo dogo, anachokifanya anachukua jini mkubwa kuliko ulionaye anamuweka, alafu yule naye anatoka au anakaa pembeni, anampisha mkubwa wake. Kwa ile mkubwa akiingia, kama mdogo alikuwa ameleta kichomi, akiingia mkubwa anatoa kichomi, anapandikiza utasa. Baadaye unakwenda tena kwa mganga, anakusaidia. Anachokifanya, wanabadilisha matatizo, wanatoa tatizo dogo, wanaweka tatizo kubwa, ili uzidi kumtumikia shetani maisha yako yote. Kwa hiyo utasema ni kweli nisaidia, nilikuwa na tatizo la kichwa nimepona, lakini sasa hivi tumbo linakata kama viwembe. Unakwenda tena kwa mganga, anakupa tena dawa nyingine, anakuwekea majini mengine, yakija anapoza yale majini ya ndani, yanaingia tena mengine. Shetani watoe shetani mwenzake, ila huwa wanachukua nafasi. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kwenda kwa waganga, amini usiamini, ndivyo jinsi mambo yako yatazidi kuwa mabaya. Jinsi unavyozidi kwenda kwa waganga, kuna watu wamezaliwa kubisha na wengine wako hapa wanabisha. Kwa nini wanabisha? Kwa sababu tamaduni walizokulia hawakuzoea watumishi wa Mungu, walizoea waganga. Unajua, wanasema kati ya vitu ambavyo vinajenga tabia ya mtu, mojawapo ni mazingira aliyokulia. Ndio maana watu wengi leo wanaamini sana waganga kuliko watumishi wa Mungu. Leo miujiza inayotokea hapa kanisani, mambo yanayotokea hapa kanisani, ingekuwa anajiita ni mganga, Kibaigwa zima ingekuwa imepanga foreni kuja hapa kutafuta uchawi. Lakini kwa sababu anasikia ni mtumishi wa Mungu, nabii yuko pale, hawawezi kuja kwa sababu wakati wao wanakuwa hawakuzoea watumishi wa nini, walizoea ramli, walizoea uganga. Ndio maana leo mtu akiona anakuja kanisani anamwambia nenda kanisani utapona, nenda kwa waganga wewe. Kwa nini? Wameasiliwa na mazingira waliokulia. Haleluya. Kwa leo hawaamini watumishi wa nini? Unaenda kulokole utapona wewe? Utapona kweli? Hauwezi kupona, kwa mganga. Laiti mngejua nguvu ya Mungu ni mara milioni milioni zaidi ya nguvu ya shetani. Haleluya. Na kwa Mungu unapata bure. Sema bure. Bure kabisa. Tena simple and clear. Bila masharti yoyote. Masharti yako ni kumtii Mungu tu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa shetani, nyie mliokwenda kutafuta vitu kwa shetani, vitu vyenu haviwezi kuwa permanent. Mwisho wake ni mbaya. Angalia watu ambao walitumia utajiri wa kichawi. Leo wako wapi? Leo wako wapi? Watu waliotumia utajiri wa kichawi leo wako wapi? Watu wanakwenda kutafuta umaarufu wa kichawi. Huo umaarufu unaishia wapi? Mwishoni huwa ni mwisho mbaya sana. Ndio maana mtegemee Mungu peke yake, atakuinua kwa jina la Yesu. Na mwaka huu ni wangu na wako kwa jina la Yesu. Hata kama shetani anakataa, inawezekana tena. Sema huu ni mwaka wangu kwa jina la Yesu. Waganga na wachawi, nitafunga midomo yenu. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wangu. Waganga na wachawi na mnaotegemea nguvu za giza na wambea wote, nitafunga midomo yenu kwa kuonesha mafanikio. Haleluya. Mwambie mwenzako, subiri sasa. Kwanza usinisumbue hapa, nishakasirika. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa nisikilize vizuri.
Shetani akikupa kitu, huwa anakupa kitu cha muda. Anakupa kitu cha muda ili siku zote uzidi kumtumikia. Leo kama uko hapo unanisikiliza, mwana wa Mungu, usiamini waganga tena. Watakusaidia kwa muda, alafu baadaye utapata matatizo mazito ya kutisha. Kuna watu wengi hapa kanisani wana matatizo mengine waliyataka wenyewe. Wengine walifanya mazindiko mabaya kwenye nyumba zao. Wengine walifanya kafara mbaya, leo mnateseka. Leo kafara zinawadai. Leo kafara zinawatesa. Kuna watu wengine nikiwaangalia hapa ninaona damu kwenye paji zao za uso. Walimwaga damu wakafanya kafara mbaya, leo zinawatesa maisha yao. Sema Bwana Yesu niwezeshe leo kwa jina la Yesu. Wengine nyumba zenu ndio maana nyumba unaomba unaomba bado madudu yanakuja. Kwa nini? Kwa sababu mlifanya mambo mazito kwenye nyumba yenu. Wengine mlichimbia madudu ya ajabu. Hayo madudu leo yanawadai. Shangazi linakuja usiku na kunyonya damu. Lina meno makubwa hivi. Kumbe alitafuta mwenyewe. Leo Mungu ataturehemu hata hatukujua kwa jina la Yesu. Shike mwenzako hapo, mtikise, mwambie usiende kwa mganga tena. Unakwenda kuongeza matatizo badala ya kupunguza matatizo. Tikise hapo, mwambie nabii usiende tena. Mwambie usiende tena kwa mganga. Mwambie usiende tena. Kuna mtu mmoja hapa, ngoja nimalize hapa. Haleluya. Kuna wengine mateseka. Kumbe mlifanya maagano na kutubu hamtaki. Semeni jamani, mimi niliua, nimeokoka, haufungwi.
Amina.
Kuna watu mko na maagano hamtaki kusema. Leo namtoa mmoja hapo. Nakuja hapo. Haleluya. Kwa hiyo sasa shetani anaweza akamwekea mtu mipaka. Akamwambia nenda lakini usiende sana. Kuna watu wengi hapa mmekuwa mnaomba sana. Ni kweli baada ya kuomba umeona upenyo, lakini upenyo wako una mipaka. Kuna watu maisha yenu umewekewa mipaka. Usiende sana. Utapata kazi sawa, utalipa 700,000 kwa mwezi sawa, lakini hizo pesa hutazifanyia chochote. Nendeni lakini msiende sana. Na mkienda sana nitawafuata. Haleluya. Muulize mfanyakazi mwenzako aliyoko hapo. Tangu ulipwe mshahara 800,000 mpaka leo umefanya nini cha kunionesha? Nendeni lakini msiende sana. Kuna watu mlianza biashara, biashara ikakuwa vizuri, biashara ikaenda vizuri, ilipofikia level fulani biashara iongezekani, biashara ikui. Shida nini? Mbona mwanzoni imekuwa, mbona mwanzoni imepanda, kwa nini imefikia level hii haipandi? Umeikaa mpaka, usiende sana. Nenda, umeomba sana. Baada ya kuomba sana, shetani akakupa upenyo kidogo sana, akasema nenda, mizimu ya kwenu, akasema nenda, lakini usiende sana. Ukienda sana utatuuzi, utatuuzi. Nenda kanisani lakini usiende sana, utatuuzi. Nenda kanisani kasali, lakini usizame sana kanisani. Tutambikie mizimu pamoja, tukaombe watu waliokufa pamoja. Usiende. Kuna watu hapa mmepewa ruhusa kwenye ukoo zenu, fanyeni, nenda kanisani lakini usifanye sana. Nakwambia wakati tunaanza ile kanisa, mtu mmoja akatuambia ombeni hapa kwenye hii nyumba, ila msiombe sana. Mama Joji ndiye anajua hiyo historia. Msiombe sana, ombeni ila msiombe sana. Ombeni hapa ila msiombe sana. Hiyo ni sehemu tunaabudia hiyo. Ombeni ila mnaomba kidogo kidogo, kwa jina la Yesu Kristo napeleka moto, nashambulia, nashambulia. Sauti isipande sana. Kuna watu wamekaa mipaka ya hivi. Olewa na mwanaume lakini usifurahie ndoa sana.
ufurahie kidogo tu. Olewa leo lakini usidumu sana. Udumu kwa miaka 3 tu. Udumu kwa miaka 3 peke yake, usidumu sana. Zaa watoto wengi lakini wasikupe faida sana. Kidogo tu. Kidogo tu. Huyo akutumia 5,000 hiyo 10,000 inatosha. Usione matunda yao sana. Shetani, sikilize vizuri. Shetani ameweka watu mipaka. Kuna watu mko hapa, ulijenga nyumba mwaka 2000. Nyumba unaokaa ulijenga mwaka 2000. Leo ni mwaka 2022. Kama ulijenga mwaka 2000, mbona hujaongeza nyumba ya pili? Imeshindikana. Mbona ya kwanza ulijenga? Ulimewekewa mipaka, usiende sana. Mapenzi ya Mungu, tunapanda kutoka utukufu hadi utukufu. Sema mapenzi ya Mungu, tunapanda kutoka utukufu hadi utukufu. Tunaanzia chini, lakini lazima tupande. Na usifikie stage ukawa na limit. Nisikilize. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mwisho wa mtu kufanikiwa. Kwenye ulimwengu wa roho, nisikilize hiki ninachokisema. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mwisho wa mtu kufanikiwa. Ila shetani anaekea watu mipaka. Mapenzi ya Mungu sio sisi kuwa na kanisa la watu 700. Hapana. Hapana. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni watu walio nao. Mungu anapenda kanisa hili na watu 10,000, 10,000, 10,000 mara 10,000, mara 10 tena. Lakini shetani anaweka mipaka. Anasema kanisa hili halitavuka idadi ya waumini kadhaa. Mimi shetani nimesema, anzeni kanisa lakini halitavuka sana. Mwisho hapo. Fanya huduma lakini hutavuka sana. Hutavuka sana. Ndio maana hata waombaji wa kanisa ni muhimu elewe kitu hiki. Shetani anaweza akaruhusu kanisa lifikie hapa lilipofikia, lakini akazuia lisiende sana. Shida ni nini? Kama tumeanza leo tumefika hapa, kwa nini tusitoke hapa tukafika kule? Eti niwaulize wenyeji, kama tulianza tumefikia hapa, kwa nini tusifike kule? Shida ni nini? Msiende sana. Haya ni mambo na ndivyo yalivyo. Shetani anaweza akaruhusu huduma ikaishia sehemu fulani, ila isikue zaidi ya hapo. Anasema hapo mlipofikia hapana madhara sana, bakieni hapo, ila msikue zaidi ya hapa. Kuna watu wameokoka miaka mingi hapa, lakini maisha yenu ya kiroho hayana mabadiliko. Ulivyokuwa unaomba zamani ndivyo unavyoomba leo. Viwango vya kiroho ulivyokuwa navyo zamani ndivyo ulivyo navyo leo. Sikiliza mpendwa, nikwambie, mambo ya Mungu hayanaga mipaka. Mtu kumjua Mungu hakuna mipaka. Jinsi unavyomtafuta Mungu kwa bidii ndivyo jinsi anavyojidhihirisha kwako, ndivyo jinsi unapanda viwango vingine. Jinsi unavyotafuta pesa kwa bidii ndivyo pesa inavyokuja kwako, ndivyo unavyopanda viwango vingine. Mwanafunzi, jinsi unavyosoma kwa bidii ndivyo uwezo wako unakuwa, ndivyo unafaulu sana. Hakuna uzio kwa mambo mazuri. Kama unahisi, sikiliza nikwambie, nisikilize. Ni kweli kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana neema yake. Yaani leo huwezi kufunga ili uwe kama mimi. It is impossible. Kila mtu ana kipawa chake. Lakini kwa sehemu yako uliyopewa na Mungu sasa haina mipaka. Kwa kila ambacho Mungu amekupa hakina mipaka. Kama umepewa neema ya utajiri, hakuna mipaka. Sio kwamba Mungu akuandikia ukifikia milioni 500 hakuna kuongezeka. Hapana. Kinachozuia ni ufahamu wako. Kinachozuia ni mtu mmoja aliwahi kusema hivi, mwanafalsafa mmoja, watu wa dunia tu, aliwahi kusema hivi. Akasema hivi, duniani hakuna kitu kinaitwa haiwezekani. Ukiona haiwezekani haimaanishi kwamba haiwezekani, ila akili yako haina uwezo wa kutatua. Sikia alichosema yule mwanafalsafa. Akasema duniani hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Ukiona haiwezekani, sio kwamba haiwezekani, ni akili yako wewe ndio imefeli kutatua hilo tatizo. Aliongea kitu cha ajabu sana. Akasema impossible is the only word that exists in the mind of the poor. Hakuna kitu kinashindikana. Sema hakuna kitu kinashindikana kwangu kwa jina la Yesu. Jinsi ninavyopambana ndivyo jinsi nainuka. Sio mapenzi ya Mungu ishie hapo tu, hapana. Sio mapenzi ya Mungu tuishie hapa tu, hapana. Mapenzi ya Mungu ni sisi tufanikiwe sana. Mungu alimwambia Ibrahim, akamwambia sikiliza Ibrahim, tazama nyota za angani, hebu zihesabu. Ibrahim akasema Mungu, hizi nyota ni nyingi sana, siwezi kuzihesabu. Akasema sikiliza, kama unavyoona nyota za angani ndivyo jinsi nitakavyokubariki. Akamwambia tazama mchanga, unaweza kuhesabu Ibrahim? Ibrahim akasema siwezi. Akasema ndivyo nitakavyokubariki hivyo. Mwambie mwenzako sina mipaka. Ninaweza kuinuka sana. Ninaweza kuwa tajiri wa kwanza Tanzania yote, au Afrika yote, au dunia yote. Yote yanawezekana kwa kuwa naamini. Wangapi mna vitu kama hivyo? Wangapi mnaamini umasikini? Umasikini. Unajua kuna watu wengine kwa sababu wamekulia maisha masikini, wametokea mazingira magumu, hawaamini vitu vizuri hata siku moja. Akili zao zinaanza vitu vibaya vibaya tu. Mazingira waliokulia yamewasiri. Mtu mmoja, rais mmoja wa Marekani amesha staafu sasa hivi, alikuwa anaitwa Donald Trump. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa Why Rich Get Richer, Why Poor Get Poor. Yule bwana akasema hivi, kwa nini maskini wanakuwa maskini na kwa nini matajiri wanakuwa matajiri? Akasema kinachosababisha familia za matajiri zinazidi kuwa tajiri sio kwa sababu wanaharisisha mali, ila kwa sababu wanawaaminisha mawazo mazuri kuwa wanaweza. Akasema kwa nini watoto wa maskini wanazidi kuwa maskini? Kwa sababu wanarisishwa mawazo mabaya ya kwamba hatuwezi. Yaani kuna mtu hapa familia yenu tangu uzaliwe hakuna mtu familia nzima ana bodaboda. Sasa wewe kuamini utapata bodaboda ni kazi. Kwa nini? Mazingira ulionayo yanakushuhudia vibaya. Haleluya. Wewe mwenzako unaamini mambo makubwa? Muulize, unaamini mambo makubwa? Unaamini unaweza kutajirika? Unaamini unaweza kuwa mkubwa? Unaamini wewe una ushawishi kwa watu? Unaamini unaweza? Muulize, unaamini au unaitikia? Au unafikiria jinsi ya kurudi ukapige kiporo cha nandi cha wali cha usiku? Haleluya. Wangapi mnaamini tunaweza? Wanawake wangapi wanaamini wanaweza? Wanawake wangapi wanaamini wanaweza? Maana shida wanawake wanaaminigi wao hawawezi. Haleluya. Wanaaminigi wao nini? Hawawezi. Kuna mtu mmoja anaitwa Oprah Winfrey. Ndio mwanamke mweusi tajiri zaidi ulimwenguni na mwanamke wa kwanza tajiri zaidi duniani. Anaitwa Oprah Winfrey. Nakwambia ni bilionea na ni mwanamke tu. Na hajasaidiwa na mtu. Mwambie mwanamke mwenzako hata unaweza wewe. Badilisha mitazamo kwanza. Mwambie hata wewe unaweza. Umaskini sio fungu letu. Tunapitia umaskini kwa muda, lakini sio fungu letu kwa maskini. Tikise mama kata tamaa hapo, mtikise mwambie unaelewa wewe. Unaelewa? Au unahisi kazi yako duniani ni kula na kuzaa? Tikisa hapo, mtikise, unaelewa wewe? Yaani kuna wanawake wengine hapa wanaamini wao kazi yao ni kufanya nini? Wanaamini kazi yao duniani ni kula na kuzaa. Kimuuliza nafikiria nini baada ya miaka 3? Nataka nizae. Sijasema kuzaa ni vibaya. Haleluya. Ila sisi ni zaidi ya kuzaa. Maana ndege pia wanakula na kuzaa. Kobe pia wanakula na kuzaa.
Sisi ni binadamu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tuna kazi nyingine duniani zaidi ya kula na kuzaa. Sema nimeielewa hiyo. Wangapi mna kazi zaidi ya kula na kuzaa? Wamama. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani anaweka mipaka. Kuna watu wamewekewa mipaka. Kanisa kama hili linaweza likawekewa mpaka. Kuzimu anaweza kukaa kikao. Wanasema sasa watu wamesharizika. Wamesharizika. Sasa tuwawekee mipaka wasikue zaidi ya hapo. Wamesharizika. Ukiona watu wamejaa hivi tunarizika kabisa. Yaani unaona, yaani ndio tumeishia hapa. Kanisa letu kubwa ndugu yangu. Yaani hapo umerizika. Shetani anaekea watu mipaka, tunarizika. Tunaacha kuomba. Tunaacha kumtafuta Mungu. Tunasema bwana tumeshainuka. Nakwambia kuna kazi ya kufanya kwa jina la Yesu. Nione muombaji mmoja aseme fire. Nione watu wanaomba kanisa likue kwa namna ya ajabu. Nione watu wanaoamini hivyo. Huduma yetu itakiwa huduma kubwa, iwe huduma ya ajabu. Mtu mmoja anaitwa Oral Roberts, mhubiri mmoja miaka zamani, alikuwa Uingereza, alikuwa anaitwa Oral Roberts. Alikuwa ni mchungaji wa ajabu sana. Huduma ilianza chini namna hii, na kwa ile huduma ilikuja kuwa kubwa duniani kwa namna ya ajabu. Alijenga mavyuo vikuu mengi, vyuo vikuu mpaka leo vinaitwa Oral Roberts University. Hayo ndio makanisa yatakiwa yawe viwango hivyo. Kanisa moja liko pale Nigeria la Bishop E.A. Adeboye. Ni kanisa la ajabu sana. Kanisa linamiliki vitu vingi, ni taasisi kubwa kuliko taasisi za serikali. Hilo ni nini? Ni kanisa. Kwa hiyo kanisa sio tu sehemu ya kulialia. Sijasema tusilie. Haleluya. Sijasema tusilie, hata mimi nalia hapa. Nachomaanisha nini? Kanisa ni jambo kubwa sana. Kwa sababu sisi tuna Mungu. Lazima tufanye mambo ambayo binadamu wa kawaida hawafanyi. Haleluya. Wangapi na mtazamo kama huo? Wangapi wanataka tufanye mambo makubwa mpaka Dodoma iogope? Mpaka Tanzania iogope. Haleluya. Watu wa dunia wanafanya, nilikuwa nasikiliza historia ya tajiri mmoja hivi. Yuko Uchina kule. Nakwambia utajiri wake huo. Ni mtu mmoja tu, binadamu wa kawaida tu. Utajiri wake inawezekana ukachukua pesa ambazo zinafanyaga bajeti kwa Tanzania kwa mwaka mmoja ukazidisha mara 10 na usifikie utajiri wake yule bwana. Very rich. Haleluya. Mtu huyo mmoja. Sasa sisi tuokoka itakiwa tufanye mambo makubwa kuliko watu wa dunia. Lakini tutafanya vipi kama tukibadilisha jinsi tunavyowaza? Haleluya. Biblia inasema walipo wawili watatu mimi nipo katikati yao. Wangapi wanaamini hapa kuna Yesu? Sasa nini kinashindikana? Mwambie mwenzako nini kinashindikana? Nini kinashindikana? Sema tunakwenda kutoboa kwa jina la Yesu. Nakwambia huduma hii usiangalizie hapa, iangalizie kule. Inakwenda kuwa ni huduma ya ajabu kuwahi kutokea Tanzania. Sema ninaelewa. Wangapi mnaamini hivyo? Kama tumeanza mbali tumefika hapa, tunaweza kutoka hapa tukafika tunakoenda. Kama tukipata maarifa, tukipata waombaji wazuri, tukijikana vizuri, tukamtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Wangapi mnaombea kanisa likuwe namna hiyo? Yaani Mungu tusaidie tupate kanisa chetu hata kama kidogo namna hii kinatutosha tu. Wangapi mnaombaga maombi ya hivyo? Maisha ni kama kidole, kuna kifupi, kirefu, kirefu kabisa, hiki na hiki. Kila mmoja na riziki yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hakuna limit kwenye maisha. Sema ninaweza kwa jina la Yesu. Kama wengine wameweza, wanadamu kama mimi, wana macho kama mimi, wana miguu kama mimi, wana ngozi kama mimi, wana nywele kama zangu, hata mimi ninaweza. Wangapi Miaka 5 inayokuja hakuna maskini katikati yetu. Hata kuwepo kwa jina la Yesu. Wangapi mna imani kama hiyo? Shida wengi mnarizika. Mnapona mafanikio kidogo tu, shetani amekwambia, aha, wewe unanisumbua kila siku, unanipigia kelele. Kila siku naomba unaomba. Pepo anasema sasa ninakuruhusu upate shilingi 5,000 kwa siku, utanyamaza. Na mpendwa akishapata 5,000 kanisani hata haji. Nabii Bwana asifiwe. Kasuka wigi lake la 20,000. Nabii Bwana asifiwe. Shilingi ngapi? 5,000 kwa siku. 5,000. 5,000, 5,000. 150,000 kwa mwezi. Kanisani haji. Kajipodoa podoko. Sijasema tusijipodoe, usafi ni mzuri. Maana wengine hapa ni wanawake hamuolewi kwa sababu ya uchafu. Haleluya. Wanaume kwa maana kama mbibi, kumbe ni binti mdogo. Kuna watu hapa umri wao hauendani na nani, au umri wao hauendani na sura zao. Kwa nini? Kwa sababu wako rafu. Binti ni mchafu. Binti akiinuka asubuhi anaoga, ananao. Akishanao anapiga ngarangara anakuja kanisani. Kwa hiyo unakuta binti mdogo miaka 30 aonekana kibibi cha miaka 60. Usio hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuokoka sio kwa mchafu. Haleluya. Ni kweli tusitumie pesa zetu nyingi kuingiza kwenye zina, kwenye liability, vitu ambavyo havituingizii pesa, lakini usafi ni wa muhimu. Kuna watu ni wachafu sana, hasa wamama chafu. Unakuta mwanamke haogi, mwanamke kanaye karibu hivi na ndani joto, anatoa karandika kasmeli fulani hivi. Usiwe hivyo, umeshakia hapo najua. Unashangaa umekaa naye unaangalia mbele, tukigeuka hivi moto wake huo unaotoka hapo. Najua wanawake badilike jamani, usafi wa muhimu. Mimi sijasema mtu. Kuna wanawake ni wachafu sana jamani, hawaogi. Ndio maana wamesema na waacha. Baadaye nasema ni shetani. Kumbe shida ni uchafu. Mwanamke nguo za mtoto ambazo ameharisha unaziweka uvunguni. Mwanaume akija ndani ni pachafu kunanuka. Aweza kuwa msafi kwa jina la Yesu. Mwambie mama, usafi ni wa muhimu. Hata baba pia usafi ni wa muhimu. Umaridadi uficha umaskini. Sema nimeelewa, japo nitajiandaa wiki ijayo. Sasa shetani anaweka mipaka. Mtu akianza kuona tu penyo kidogo anasahau kabisa. Kuna watu shetani akiwapa kidogo tunarizika. Yaani unarizika. Na ulivyopata hiyo kazi yako nzuri, umeajiriwa na serikali ya Tanzania, ukarizika. Ukarizika. Uanzishe miradi hamna. Ufanye ujasiriamali hamna. Ufanye kila kile hakuna, ukarizika. Ndio maana kuna wafanyakazi wa Kebatu tunawatimua leo kazini, wanakufa na pressure. Kwa nini? Wanatumikia pesa. Tofauti ya sijasema tusiajiriwe, nisikilize vizuri ninachosema, msinukuu vibaya. Ila tusitumikie pesa. Kuna watu Mungu ukiambia leo tunamfukuza kazini, unazimia. Unazimia. Kwa nini unazimia? Kwa sababu unajua hii kazi ikiondoka, hakuna jinsi nyingine ya mimi kuishi na familia yangu. Kama namfukuza kazi leo, pressure inapanda. Nakwambia miaka nyuma nilikuwepo Iringa pale. Mwalimu mmoja kipindi kile ameingia Magufuli tumbua tumbua, akamtumbua mwalimu mmoja. Alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule fulani. Sasa kumbe viti vyake vilikuwa amegushi. Na kwambia Magufuli akamtimua. Yule baba alienda akajiua. Kwa nini? Anafikiria sasa naanzia wapi? Alitegemea mshahara akiupata Anauingiza kwenye nani? Kwenye matumizi. Akipata mshahara anauingiza kwenye matumizi. Leo kafukuzwa kazini, anafanyeje? Uzoefu wote wa biashara mtaani hana. Ndio maana wasomi wengi wanakufa maskini. Ndio maana wasomi wengi wanakufa maskini. Kwa nini? Kwa sababu wanaposoma wanaandaa fahamu zao ili tu kuajiriwa. Kwa hiyo kuajiriwa ni muhimu ili tupate chanzo cha maisha. Ila ni vizuri sana tuwekeze miradi mbalimbali. Hata ukifukuzwa leo, hiyo miradi inaweza ikaendesha familia yako, hutakufa na pressure. Kwa hiyo kuna mtu akipata kazi tu anaridhika. Anaridhika kabisa totally. Shetani anasema hapa, wewe ridhika hapa hapa. Ridhika hivyo hivyo. Hafanyi chochote, anaridhika. Kuna mtu akianza biashara, nilisikia watu fulani wanafanya pale soko la mahindi. Nakwambia mtu anashindia juani, jua anampiga mchana kwa hapa anatukana wenzake. Masikini nyinyi. Sasa wewe mwenyewe unashindia juani. Kupata hapa ukibizana magunia juani. Bado yaani unajiona ni tajiri unatukana wengine. Hiyo si shida ufahamu. Eti hiyo si shida ufahamu. Hivi unaujua utajiri vizuri. Shetani anaruhusu mtu akishajenga kijumba cha vyumba vinne na sebule na choo ndani, na amekipiga gypsum na nini na tiles, na kabana dunia yote ndio imeishia hapo. Anakunja ni anastarehe. Nenda lakini usiende sana. Haleluya. Mwambie mwenzako nenda lakini usiende sana. Huo sio utajiri. Kuwa na nyumba nzuri, ina vioo, ina tiles, ina geti, huo sio utajiri. Huo ni umaskini. Huo ni umaskini. Kuwa na gari na nyumba na duka moja, huo ni umaskini. Wewe ni kundi la chini kabisa la watu maskini, hata kiwango cha kati cha watu hujafikia. Haleluya. Mwambie wenzako unaelewa au unabisha? Kaangalie. Kaangalie takwimu za matajiri, watu wa kati na watu wa chini. Kwa ni vizuri sana Kristo tuelewe mipaka shetani. Anasababisha watu wa Mungu kanisani hawaendi, wanaishia kidogo wanaridhika. Akishamtuvuna gunia zake 100 akavuna pale, anaridhika, anakaa, anastarehe ndani kwa sababu kuna gunia 100 ndani. Ndio maana kanisa limekuwa maskini sana. Ndio maana kanisa watu waliokoka ni maskini sana. Shida sio kwamba hatuna upako. Shida shetani katupumbaza. Na pia wakaja pia na wazungu wakatupumbaza pia kwa mafundisho mabaya. Tukapumbazika kabisa. Tukatiwa ujinga akili mwetu. Ndio maana kanisa ni maskini sana. Kanisa likikosa fedha, hilo kanisa linazorota. Leo ni kanisa yetu ingekuwa na pesa nyingi, tusingekuwa hapa. Isingekuwa hivi. Ingekuwa ni huduma kubwa. Kumbe pesa ni muhimu kanisani. Mwalimu, kumbe pesa ni muhimu kanisani. Upako na pesa vinakwenda sambamba. Usidanganywe na mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti mnahisi tungekuwa na pesa tungekuwa wapi? Kumbe lazima tufunguke watu tuokoka, eh? Tusipumbazike na mambo madogo. Yaani akishavuna gunia 10, anaanza na kusema wengine. Ana nini yule? Kisa ana gunia 10 ndani za mahindi. Hawa ana madumu mangapi sijui alizeti. Anaanza kusema wengine. Ana nini yule? Ana nini? Mwambie mwenzako sio tepi ya namna hiyo kwa jina la Yesu. Lazima twende sana kwa jina la Yesu. Usifikirie gunia 10 wala gunia 100 wala gunia 1000. Fikiria sana. Sema naelewa. Wangapi tunafikiri sana? Wangapi akili yao ni kama ya kwangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana wapenda sana wale watumishi wa Mungu ambao wanafanya maendeleo makubwa sana.
Maana wana aksi jinsi Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani sasa namalizia somo langu. Shetani hufunga watu wasiende sana. Anaweza kumfunga mtu akili zake. Leo niko hapa nakwambia natamani nimuombe Mungu anipe upako wa ajabu. Ninaona kama nacheza tu. Naona kama natania. Ninaona hakuna nachokifanya. Natamani Mungu aniinue zaidi. Bwana asifiwe. Natamani Mungu anipandishe mbali. Natamani Mungu anitumie kiajabu. Natamani siku nikifa niache historia katika bara la Afrika. Wewe unasemaje? Wewe unatamani vipi? Au unaacha historia kwenye familia ina zengo yako peke yake? Tamani Mungu siku nikifa niache historia, niache nyayo duniani. Wewe mwenzangu unatamani vipi? Namalizia sasa. Wengine vijiji ambavyo tumetokea vina mipaka. Kuna vijiji ambavyo vimewekewa mipaka kwamba kijiji hiki kisiende sana. Kuna vijiji wengine vimetokea hapa, vijiji vyenu nyie. Hivyo vijiji huwezi kufanikiwa hata ufanyeje. Wengine imefungwa na vijiji vya kwenu, vijiji hivyo mlivyotokea. Kuna mwingine ili ufanikiwe lazima ufunguke afahamu wame kijijini kwenu. Narudia tena, nisikilize. Wengine vijiji vyenu mnavyokaa ndio vina shida. Anasema napajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Wengine ili mfanikiwe lazima mtoke vijijini kwenu mlikozaliwa. Hebu ngoja nikuoneshe andiko. Hebu angalia Marko 8:23. Marko 8:23. Wengine vijiji vyenu vina shida, vijiji vyenu vina mipaka. Kuna vijiji ukikaa huwezi kufanikiwa. Na ikitokea umejenga nyumba kicho kijiji, yatakayokupata hutaamini. Marko 8:23 anasemaje?
Nitasoma kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Msale.
Angalia hapo cha ajabu. Yesu alimkuta mtu mmoja alikuwa ni mgonjwa. Hebu mshtue jirani yako hapo. Mwambie vipi, umesafiri umeenda kijijini? Yesu alimkuta mgonjwa mmoja. Alipomkuta huyu mgonjwa akamtoa kijijini kwao. Akamchukua mgonjwa akamtoa kijijini kwao. Akampeleka nje ya kijiji cha kwao alichozaliwa. Akamuombea, afa akamwambia usirudi kijijini tena. Kuna wengine hapa ili mfanikiwe, nisikilize. Ili mvuke mipaka mlionayo, lazima mtoke kijijini kwenu. Umezaliwa Mtanana. Bibi yako alizaliwa Mtanana. Baba yako amezaliwa Mtanana. Wewe umezaliwa Mtanana. Umeolea Mtanana. Mmezalia Mtanana. Una wajukuu Mtanana. Wewe huwezi kutoboa. Sema natoka kijijini kwa jina la Yesu. Yaani ndugu wote wako wapi? Wako Mtanana. Wako Yemba Yemba. Ndugu wote. Unahisi utatoboa maisha kirahisi? Unajua wakati mwingine unapotoka mahala ulipozaliwa ukamove sehemu nyingine. Angalia Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia Ibrahim, sikiliza, toka kwenye nchi hii nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha. Kuna wengine ili mfanikiwe hapo. Kwa nini mfanikiwi? Mnakokaa kuna shida. Ukoo mzima mmekaa sehemu moja. Ndio maana majungu hayaishi. Ndio maana kulogana kuishi. Toka. Nenda kakae Gairo huko. Baba yako Kibaigwa, bibi yako Kibaigwa, babu Kibaigwa, mjukuu Kibaigwa, shangazi Kibaigwa. Toka. Kakae Dumila unajua Jumapili badani. Ukitoka unarudi Dumila tena. Aweza kama unaona unahisi ni kawaida. Hauwezi kutoboa. Shetani hawezi kuruhusu Uende. Kuna vijiji huwa vina mipaka. Kila kijiji kina mipaka. Okay, kuna watu wanabisha. Angalia watu wanaofanikiwa Kibaigwa ni hapa kuzaliwa au wageni? Wageni. Kwa nini? Vijiji vina mipaka. Haleluya. Unakuta kuna kijiji kimewekewa, kimeambiwa kijiji hiki asitokee mtu akaenda mbali sana. Atakuja mgeni, ataingia kijijini kwenu, atafanya maendeleo na wewe mwenyewe unabakia vile vile. Leo shituka uhame kwa jina la Yesu. Ila usihame kanisani. Nenda Dodoma afu unarudi hapa Jumapili unaabudu. Au unasemaje? Sasa nyie ukoo mzima wote mko Ngomai. Ukoo wote mko Manyata. Ndio maana mnalogana. Haleluya. Ndio maana wafanya nini? Mnalogana. Vijiji vina mipaka. Unakuta wanajiji kijiji kisiende zaidi ya umbali fulani. Na ikitokea ukavuka hatua mwanao anauawa. Wengi hapa matatizo yamewapata baada ya kufanya maendeleo vijijini kwenu. Ulifanya tu maendeleo kijijini kwenu wanakujua, wakakutandika. Leo una magonjwa, una mateso. Kumbe chanzo kufanya maendeleo kijijini. Kuna familia zingine zimewekewa ukoma na shetani. Kuna koo zingine shetani amesema huko usiende sana. Na waruhusu wamiliki biashara, asitokee mtu akajenga kwenye ukoo. Kuna wengine koo zenu hapa zina mipaka. Koo zimewekewa mipaka. Huko usiende sana. Unakuta ukoo mzima wanafanana maisha. Ndio maana kama mtumikia Mungu, kama mtumikia Mungu namalizia, kama mtumikia Mungu, kama ukoo uliotokea hakuna mtu aliyewahi kumtumikia Mungu, wewe usipopambana na maombi huwezi kwenda mbali sana. Yaani kuna watu ukoo wao mzima yeye ndio wa kwanza kuokoka. Yaani yeye ndio wa kwanza kusema Yesu. Yeye ndio wa kwanza kujua maombi. Peke yake ukoo mzima. Mtu kama huyu asiposimama hataenda mbali sana. Okoka lakini usiende mbali sana. Maana ukoo wetu sisi hatuokoki. Yaani kuna mtu wa kwanza kuanza kuomba ukoo mzima. Ndio kwa jina la Yesu, kwa jina wengine wote wanajua waganga tu. Yeye ndio wa kwanza. Ukoo kama huu ni hatari sana. Lazima ujifunze kuomba kiajabu. Tofauti na hapo huwezi kwenda mbali sana. Kuna wengine ukoo mzima wewe ndio wa kwanza kupata kazi ya serikali. Sasa ndugu zako wanakuona ndio umeshakuwa yani sio nani yani. Kama umeshafika mbinguni vile. Wewe huwezi kwenda mbali sana. Lazima uje kwenye maombi. Kuna watu koo zao yeye ndio wa kwanza kujenga nyumba nzuri yenye rangi. Ukoo mzima. Mtu kama huyo asipojua maombi hawezi kwenda mbali sana, atarudi chini tena. Haleluya. Yeye ndio wa kwanza kufungua duka ukoo mzima. Asipojua siri hii hawezi kwenda mbali sana. Sema leo naenda mbali sana kwa jina la Yesu. Sema shetani inakwenda. Inakwenda. Yaani kama wewe ndio wa kwanza kuwa na maendeleo huko wenu wote. Nakwambia mwanangu, usipojua maombi haya huwezi kwenda mbali sana. Kama wewe ndio wa kwanza kuokoka, huwezi kwenda mbali sana. Haleluya. Ukoo wetu mimi ndio wa kwanza kuwa mchungaji. Ukoo mzima haijawahi kutokea. Ndio maana nafahamu siri ya maombi. Naelewa siri ya maombi. Haleluya. Hajawahi mtu kutokea. Naelewa siri ya maombi. Na hii siri nilijua mapema kwamba nisiposimama kwenye maombi sitaenda mbali sana. Kwa sababu mimi ndio limbuko la ukoo mzima. Wewe wenzako wewe vipi? Ndio maana wengine baada ya kuokoka matatizo yanakuwa mengi, maana nyie ndio wa kwanza kuokoka ukoo wote. Wenzako anaabudu mamizimu, wewe peke yako unaita Yesu. Haleluya. Wenzako anaroga huko usiku, wewe peke yako ndio umeokoka. Ndio maana Yesu anakufuata usiku. Leo Mungu akupe neema mpya kwa jina la Yesu. Sema nakwenda mbali sana. Nakwenda mbali sana. Kwa jina la Yesu. Ninakwenda mbali sana. Huu mwaka ni wa kwangu. Ninakwenda kuinuka. Nakwenda kutajirika. Nakwenda kusimama. Nakwenda kuokoka. Nakwenda kuokoka.
Kusimama na kwenda kusoma na kwenda mbali sana kwa jina la Yesu. Namalizia kanisa, msirizike wale waombaji wa kanisa, msirizike na kanisa ilipo hapa. Shetani anaweza akapumbaza akili zenu, mkaona ndio tumeshafika hapa. Nakwambia tuna kazi kubwa ya kufanya ili kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo nyinyi waombaji mnavyoomba, lazima mwelewe shetani anaweza kuweka mipaka. Huduma hii isiende mbali sana. Shetani anataka kuweka mpaka kama huko. Nyie mnaomba, vunjeni kila mipaka. Haribuni kazi za giza. Kuna mashetani wao yanakaa kwenye anga, kwenye nyota, ambao kazi yake ni kushughulikia makanisa yasikue zaidi. Si wamesharizika eh? Si wako wengi eh? Waachie waishie hapo hapo. Sisi hatuishie hapa kwa jina la Yesu. Watu kae kwenye magodauni siku zote kwa jina la Yesu. Tunakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Tunakwenda kupanda juu kama tai kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako unaonaje? Waombaji wa kanisa mnaonaje? Tuishie hapa tupande. Tujenge kanisa la ghorofa 9 tusijenge? Tufungue miradi ya kanisa ya kutisha tusifungue? Tuwe na uchumi kuliko kibego yote tusiwe? Unaonaje hapo?
Imekaa sawa.
Wangapi mtaombea kanisa? Wangapi mtaomba twende sana? Wangapi mtaomba mwende sana katika uchumi wenu? Wangapi mtaomba mwende sana katika maisha yenu? Wangapi mtaombea watu wenu wasome sana? Hiyo neema iko hapa leo. Utakapokanyaga mafuta ya upako, leo tuna mafuta ya upako hapa. Nakwambia tunakwenda wote sana kwa jina la Yesu. Tunakwenda kustawi kwa jina la Yesu. Sio Juma ulipo.